Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali kama ifuatavyo. 1. Amemteua Jaji Mstaafu wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Mbarouk Salim Mbarouk kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jaji Mstaafu Mbarouk ameteuliwa kuwa makamu mwenyekiti kwa kipindi cha pili. 2. Amemteua Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhani Mapuri kuwa mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Balozi Mapuri ameteuliwa kuwa mjumbe kwa kipindi cha pili. 3. Amemteua Dr. Zakia Mohamed Abubakar kuwa mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Uteuzi wa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi unaanza tarehe 1 Julai 2023. 4. Amemteua Profesa Idris Mshoro kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri wa Wakala wa Ndege za Serikali TGFA. Profesa Mshoro ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi kwa kipindi cha pili. 5. Amemteua Bwana Benjamin Mashauri Magai kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Kabla ya uteuzi, Bwana Magai alikuwa naibu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Uteuzi huu umeanza tarehe 25 Juni 2023. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya Habari Digital kwa taarifa zaidi.